Today video na kwenda kusuka distressed butterfly locks. Sijajua kwa Kiswahili inaitwaje, lakini ni nywele ambayo nimetumia Darling, inapatikana Tanzania. Hiyo Darling Hair inaitwa passion twist. Sijajua kwa nchi nyingine, lakini hapa Tanzania tunaita passion twist. Oh, pia nitaongezea rasta ya kawaida ambayo nitakuwa nimeitengeneza hapo kwa maji ya moto. Nimeweka kwenye mrija, nitaweka maji ya moto nipate virangi vichache. Nilikuwa nataka nipate na muonekano wa rangi ya zambarau nyuma ya kichwa changu. Kwa hiyo nitatengeneza rasta kama mbili ambazo nitazisikia pia mwishoni. Kama unavyoona, huo ni mrija straw kabisa, mrija wa kunywa juice. Nazungusha rasta ya kawaida na yenyewe ni kutoka Darling Hair Tanzania. Rasta ya zambarau. Au nikimaliza nitaziweka kwenye maji ya moto off camera, na zenyewe pia nitaenda kuzisikia kwa sababu zitakuwa zimejikunja kama passion twist. Kwa kuanza, kwa sababu nimejisuka mwenyewe, nili twist nywele kichwa kizima, alafu nikaja nika crochet. Kichwa kizima kimekamilika, so I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready. Rasta ambayo nitakuwa nimeongezea ni bambucha. Sijajua kama ipo, maana nilikuwa ni ya zamani, nilikuwa nayo ndani. Hii nitatumia kujazia nywele zangu ili passion twist isiende sana. Kwa na hiyo passion twist nimetumia rasta kidogo ya zambarau na pamoja na bambucha, japokuwa unaweza ukatumia passion twist peke yake bila kuchanganya na chochote, lakini rasta yako itaenda sana ya passion twist. Nita crochet kuelekea upande wowote ule, kwa sababu wenyewe kama yenyewe inategemea na unapotaka wewe kulazia. Nita crochet nywele ya kwanza ambayo ni bambucha. Muonekano wangu utakuwa hivyo. Kwa nyingine nitachukua passion twist na yenyewe nita crochet hivyo hivyo kwa kupishanisha kidogo ili zisiingie kwenye tundu moja. Kwa kama ile nimeenda kulia, hii inaenda kushoto. So nita crochet tu vile vile. Then nitaanza kuzungushia kwa upande ambao wewe unaona ni rahisi. Kwa mimi upande wangu rahisi ni kutoka upande wa pili kuja nyuma. Ni mara yangu ya kwanza kujisuka aina hii ya nywele. So the struggle was real. Nilipata shida hiyo nywele ya kwanza, lakini nilivyokuwa naendelea nikaona kumbe ni rahisi. Kwa nywele ya kwanza ilinisumbua kidogo, na sijapeleka video kwenye motion ya fast ili uone na ili uelewe. Nilikuwa sijaishikilia ile nywele ya katikati, kwa kuna muda zilikuwa zinajichanganya. Sasa hivi nimeweza kuzitenga, kwa nimetenga nywele ya katikati na hizi nywele nyingine.
Kama una kibanio, it's better ukabana nywele zako hizo nyingine zisikusumbue, kwa sababu mimi sikuzibana, kuna muda hadi ziliingiliana na sikuona, nimekuja kuona nimeshamaliza. Kwa hiyo kuepuka hivyo, unabana na vibanio vyako au chupio, ibaki nywele unaoisuka tu ikiwa imesimama. Kutengeneza zile butterfly locks, unatumia kidole. Kama nilivyokuambia kwamba ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusuka hii nywele, sija kuisuka sehemu yoyote, kwa hiyo ilikuwa inanipa shida kidogo, lakini baada ya kusuka tu nywele ya kwanza nikawa nimeelewa. Kwa utatumia kidole kutengeneza ile locks, hizo butterflies, utakuwa una locks. Kwa hiyo nitasuka hivyo mpaka mwisho, nitakata. Nimeacha locks kama mbili tu, nilikuwa nataka mtindo wa bob, kwa hiyo siwezi kuweka locks nyingi kama ambavyo mtu ambaye anasuka nywele ndefu anaweza akaweka locks zake nyingi. Nitaendelea hivyo hivyo kichwa kizima, ya pili na tatu tutaenda kuelewa zaidi. Nita crochet bambucha, then nitakuja nita crochet tena passion twist kwa ajili ya kuleta ule mng'ao wa juu. Nywele hii ya passion twist inapendeza kutokana na ule mng'ao wake, na pia kwa kawaida imejiviringa viringa. Kwa hata ukiacha zile locks zinakuwa kwenye muonekano mzuri wa kujiviriga viriga, tofauti na ukisema eti utumie rasta ya kawaida au Afro King ambayo inakuwa haijajikunja kunja kama passion twist. Passion twist kwa asili yake ni imejikunja kunja, iko kama curly hair na zaidi. Kwa muonekano wake pia ni wa kung'aa, yani hapo haijapakwa mafuta, ipo hivyo. Kwa hata nikimaliza mtaona muonekano wa mwisho utakavyokuwa. Unaendelea ku crochet kama kawaida. Naanza na bambucha, naanza na ile rasta ya ndani bambucha. Wewe unaweza kutumia yoyote. Wengine wanaweza kuweka Afro King, wengine wanaweza kuweka hiyo hiyo passion twist. Kwa crochet mbili au kwa crochet tu nene na ukagawanya ukazungurusha hivyo nilivyokuwa nazungusha. Vyovyote ubunifu wako, ili mradi kitu kitokee. Hapo rasta iliisha na ninaweza kuongezea, nilikuwa nimeweka rasta ndogo. Kama kawaida kutengeneza zile locks, tunaweka kidole, unazungushia rasta na kisha unakuja kulock kwa chini kidogo. Utafanya kwenye kila nywele mara mbili au tatu kutegemea na urefu wa nywele yako. Na unaweza ukatumia kidole gumba au kidole kinachofuata baada ya kidole gumba, yani index finger, kutengeneza hizo locks. Ilimradi tu kile kidole ambacho kinakuwa kimekukalia vizuri kwa ajili ya kuweka huo mkunjo hapo katikati ya nywele. Taviriga mpaka hapo ninapotaka kuishia. Kisha nitakata ile rasta ambayo imeongezeka, ambayo ilikuwa katikati, utaikata. Alafu Passion twist iliyobaki unarudisha kwa juu, unaviriga tena kurudisha kwa juu ili rock vizuri. Hakikisha unakaza ukifika chini nywele yote mpaka ipotelee kwenye hiyo nywele yako nyingine. Hii ni ile rasta ambayo nilisema nitaweka maji ya moto na imejiviriga kabisa kama unavyoona, na ndio hizo ambazo nitaenda kuisuka chache nyuma ya kichwa changu. Kama kawaida tuna crochet na bambucha, alafu una crochet na hiyo rasta, naendelea kuviriga kama kawaida mpaka tupate muonekano wa hiyo distressed butterfly lock. Kama unavyoona imeshapata muonekano mzuri, inang'aa. Una lock chini kama kawaida. Nitakata hiyo rasta ambayo imeongezeka, nitarudisha kwa juu. Kwa hivi ndivyo ambavyo nitasuka kichwa kizima, na tayari kama unavyoona hapo nimeshasuka sehemu kubwa ya nywele. Nitakwenda kumalizia nywele zilizobaki kwa mtindo huo huo mpaka nitakapomaliza kichwa kizima. Una crochet nywele ya ndani ambayo ndio itanisaidia kusupport ile passion twist ipate unene unaotaka. Na hivi hizi nywele unaweza kusuka kwa unene mbalimbali. Kuna watu wanapenda manene zaidi na wanapendeza. Mimi nilisuka size ya kawaida, haikuwa nyembamba sana, haikuwa nene, ilikuwa size ya kawaida. Lakini watu wengi niliwaona wamesuka nene na pia wamependeza sana. Hakikisha nywele yako ya passion twist ina banana, nywele za ndani zisionekane. Hauachi nafasi hata kidogo, hata ambako unaweka ile locks kwa kutumia kidole pia hauachi nafasi hata kidogo. Kwa nywele ya ndani haitakiwi kuonekana kabisa.
Nimechana kwa sababu ilikuwa imejikunja kidogo, kwa hiyo nilikuwa nataka inyooke. Nimesuka taratibu, nimeweka video ya taratibu ili mtu uweze kuelewa vizuri, especially kwenye hizo locks hapo. Na nywele inayobaki kama kawaida utaikata ile nywele ambayo haihusiki, utabaki na hizo passion twist na utazilock, utaendelea kurudi kwa nyuma. Naendelea kumalizia nywele kwa mtindo ule ule mpaka nitakapomaliza kichwa kizima. Jasho limenitoka kwa kweli. Nimeshamaliza kichwa kizima, nitakwenda kuzipanga zikae vizuri. Kama kuna ambazo zitakuwa zimezidi kidogo, naweza nikazirudishia juu kwa sababu hizi nywele ni laini laini. Finish. Tamalizia na hiyo foam spray kwa ajili ya kulainisha nywele zangu. Hii spray inalainisha nywele, inalaza vinyweleo vyote. Angalia nywele ambavyo imekuwa nzuri. And I'm done. So hii ni nywele ambayo unaweza ukasuka na ukapendeza kabisa kabisa kabisa. Iko on trend, iko kwenye fashion na ni bei rahisi. Bye.